Waziri wa Sera, Bunge, Kazi, Ajira, Vijana na Wenye Ulemavu Joyce Ndalichako amewaasa wanawake kushiriki kikamilifu katika mapambano na mabadiliko ya tabia ya nchi, kwani mwathirika wa kwanza mabadiliko ya tabia ya nchi ni mwanamke. Ndalichako amesema hayo wakati wa mahafali ya 7 ya programu ya Mwanamke Kiongozi yenye kauli mbiu isemayo usimamizi wa mabadiliko ya tabia ya nchi, usawa wa sasa na baadaye.
Mwanamke kiongozi oye! Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mgeni Hassan Juma, Naibu Spika wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar, dada yangu Jeni, mwenyekiti wa ATE, dada Susan Ndomba, mtendaji mkuu wa ATE, na nitambue uwepo wa balozi wa Norway nchini Tanzania. Kwa sababu ya muda, nitambue na kuthamini ushiriki wa wote mlioko hapa. Itifaki imezingatiwa na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kukutana katika mkutano huu wa 4 wa mwanamke kiongozi na ambao unaambatana na mahafali ya 7 ya programu ya mwanamke kiongozi. Na kushukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi, Spika wetu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuheshimisha na kuwa pamoja nasi katika tukio hili muhimu. Tunaendelea kukupongeza kwa kuaminiwa kwa 100% na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuchaguliwa kuwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunafahamu furaha walionayo wana Mbeya. Jana nilikuwa naangalia kwenye mitandao heka heka zilizopo, ikabidi nimuulize katibu wangu, hivi huyu kweli heka heka hizo kesho atakuwa pamoja nasi? Akasema atakuwepo. Kwa hiyo kwa kweli tunakushukuru sana sana sana. Niwashukuru ATE kwa maandalizi mazuri ya programu hii na kwa kuweka mada ambayo kauli mbiu ya mwaka huu ni usimamizi wa mabadiliko ya tabia nchi, usawa wa maendeleo ya sasa na baadaye. Kwa kweli kauli mbiu hii inasisitiza ushiriki wa wanawake katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Sote tunapaswa kushiriki, wanawake kwa wanaume, lakini wanawake wanasisitizwa zaidi kwa sababu athari za mabadiliko ya tabia nchi zinawaathiri zaidi wanawake kuliko hata wanaume. Tunafahamu kwamba ukame ambao umejitokeza mwaka huu kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, jiji la Dar es Salaam lilitikisika, maji yalikuwa shida, na hata mahudhurio kwa watoto wa kike baadhi ya maeneo ikawa shughuli kwa sababu walikuwa wanalazimika wakatafute maji. Kwa hiyo napongeza sana kwamba mmeitendea haki kauli mbiu hii, na tulikuwa na dada yetu Mwanahamisi ametuwezesha vizuri kwenye mada yake, lakini pia na panelists ambao wamefanya kazi nzuri. Lakini kwa kipekee nishukuru sana kwa kuona umuhimu wa kuwashirikisha vijana katika mijadala ya masuala muhimu ya kitaifa. Kijana wangu Caroline Manyanya, umeniheshimisha. Manyama. Sawa. Kijana wangu Caroline Manyama, umeniheshimisha sana kwa ushiriki wako na kwa kujiamini. Confidence iliyokuwa nayo ni nzuri sana. Kwa hiyo naomba tuendelee kuwapa fursa vijana. Tunapokuwa na mijadala ya masuala muhimu ya kitaifa, tuendelee kuwapa fursa vijana nao waendelee kushiriki. Nichukue nafasi hii kuwapongeza mnaohitimu mahafali ya 7. Nimeona vitu vyenu hapa, jinsi ambavyo mmepata ujuzi, jinsi ambavyo mnajiamini, jinsi ambavyo mmedhamiria kwenda kutenda yale ambayo mmefundishwa. Hongereni sana. Na tumemsikia rais wenu anaongea, hakika inaonyesha jinsi gani hii program imewapika vizuri. Kwa hiyo mimi wito wenu kwenu, nendeni mkawe chachu ya ufanisi na tija mahali pa kazi. Mkatumie, mkapaze sauti zenu katika kufanya maamuzi ambayo yatachagiza kuleta maendeleo kwa haraka katika taifa letu. Mkamuunge mkono kwa dhati Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, rais wetu mwanamke wa kwanza katika taifa hili kuiongoza taifa letu. Kwa hiyo mkaungane na Watanzania wengine Kuhakikisha kwamba tunamuunga mkono kazi yake iliyotukuka, kila mtu anaiona bila mashaka yoyote. Kwa hiyo nafurahi kwamba leo anapata jeshi lingine la kwenda kumuunga mkono kuhakikisha kwamba Tanzania yetu inasonga mbele. Kwa hiyo mwisho nimalizie kwa kuwashukuru kwa dhati makampuni yote ambayo yamechangia na yakawezesha wanawake hawa mahiri kupata mafunzo haya ambayo kwa hakika yameongeza uwezo wao kwa kiwango kikubwa. Lakini niwashukuru Chama cha Waajiri Tanzania pamoja na ESAMI kwa kuongoza mafunzo haya kwa weledi wa hali ya juu. Na niwahakikishie kwamba serikali itaendelea kushirikiana na Chama cha Waajiri Tanzania pamoja na wadau wote muhimu katika kuhakikisha kwamba tunatoa fursa za kujenga ujuzi kwa vijana wetu, kwa wanawake, lakini pia tunatoa fursa kuhakikisha kwamba mafunzo wanayoyapata yanatumika kikamilifu kwa ajili ya ustawi wa taifa letu. Asanteni sana kwa kunisikiliza na Mungu awabariki sana. Nashukuru.